Halo? Halo? Nani baba? Baba ni mgonjwa? Hospitali gani? Famasi hapo? Haya, nakuja chapu. Haya, sawa. Sawa. Wewe maskini una shida gani? Unajua thamani yake? Mwanga nini? Dada vipi, mbona unakuwa msumbufu?
Samahani kaka,
Samani nini?
nionyeshe kitambulisho chako.
Ah, samani kwa kukujibu vibaya. Nisamehe maana nipo hayai sana.
Hata usijali.
Asante.
Mama, kimekukuta nini? Mbona upo kwenye hali hii? Mama, basi mama niambie, ukiwa kwenye hali kama utaniliza. Mama, sinakwambia lakini.
Nimekabwa hapo njiani, ameniibia kila kitu, kila kitu unachokijua wewe, kila kitu ameniibia.
Ha. Kwa mama unataka kuniambia mpaka ile simu ya mkopo imeibiwa?
Wewe naye. Sio kwambia kila kitu ameniibia, alafu unafanya kazi ya kupiga kelele toka wakati kitu gani?
Ah. Basi poa mama, tuingie ndani basi tusiwafaidishe majirani. Pole mamangu.
Pole sana.
Na mimi ninashukuru kweli kufika hapa na huduma zenu ziko vizuri kabisa. Ndio maana mimi nimeweza kufika hapa na matatizo makubwa.
Mimi naamini hizo dawa nilizokupatia zitakusaidia, kwa sababu tatizo ulilonalo sio kubwa kivile la kukufanya wewe ukose raha, ila kikubwa nachokushauri na ninachokuomba, inabidi ulale kwa wakati. Pia ukipata muda wa kufanya mazoezi, fanya mazoezi, na vile kunywa maji mengi sana. Na ninachokuomba kingine, jaribu kuachana na stress. Maana yake unapokuwa na stress zinapelekea mapigo ya moyo kufanya kazi ambayo si mahala pake.
Na hilo la kusema pressure hilo kweli, mimi na msongo wa mawazo mpaka najiuliza ninafanyeje ili mradi tu niweze kutoka kwenye matatizo haya.
Basi sawa, lakini mimi nakuomba ufuate vile vyote ambavyo nilivyokuambia, kwa sababu hizi dawa mimi.
Dokta, habari yako?
Salama, karibu.
Asante, asante. Mzee, unaendeleaje?
Mimi wewe utaniua wewe.
Tena utaniua kabisa, sijui una kusudio gani sijui.
Samahani mzee, hapa ni kazini, sio mahala pake kwa ajili ya kuzozana. Nadhani kwa kuwa ni mambo ya kifamilia, mnaweza mkaenda mkaongelea nyumbani na akakaa sawa. Kakaangu, naomba unisikilize kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Hali ya baba ni mbaya sana, lakini kwa kuwa tayari nishampatia matibabu, mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Lakini nakuomba utakaporudi nyumbani, hakikisha mzee analala kwa wakati, mzee anakunywa maji mengi, vile vile mzee mpe matunda,
Sasa. Asante sana dokta.
na vile vile mzee apunguze sana kula vyakula vya mafuta.
Mzee, hasa mbona hujaenda hospitalini umekuja huku famasi?
Mbona nyinyi mnapenda kudharau? Hii naye pia vile vile hospitali vipimo sio vinapatikana humu. Hebu mlipe hapo, sijisaulishe.
Dokta, bei gani?
Nadhani kuhusu malipo tayari nishaandaa menyu, malipo yote hapo kwenye menyu. Taja namba zako za simu.
07 83 88 66 45.
Ndo Bwana Alfa, nadhani kuna meseji imeingia kwenye simu yako,
Asante, nimeona.
utafanya malipo.
Haya, asante sana.
Ila nakuomba uzingatie sana kitu nilichokwambia kuhusu mzee.
Asante sana dokta.
Mzee wangu, na imani utakuwa sawa, utapona.
Mimi nashukuru sana kijana, mpaka kufikia hapa nashukuru kweli.
Asante dokta.
Karibu sana.
Tuondoke mzee.
Mbona kama hivyo wewe vipi maskani kama hivyo?
Bwana turushia mwenetu. Umeona sasa mwanangu? Wa vipi kwani?
Wewe vipi?
Baridi. Kwani vipi?
Afu sikia ki mwanangu nikwambie kitu. Hizi sio pigo hizi. Yaani mimi nakuchana mwanangu. Hizi sio pigo kabisa. Umeona usela unaoleta wewe? Si kwa mtani hapa.
Vipi kuna mshamba wote kazingua, mbona tantalila kibao?
Hapa burudani kama unavyoona hivi maskani pamepoa.
Au sio?
Chio watu. Ila wanangu mimi nawachana. Takuja kuleta zengwe mtaani hapa. Hamtokake amani hapa wanangu mimi nawaambia. Angalia wewe mtoto wewe. Chomesha maskani hapo unakuja waluwalu kama hivyo. Umeona sasa? Nini sasa mwenetu? Ah. Tapo
Unajua.
nakwenda.
Mbala unajua zile.
Ah kweli.
Ma mtu analetea dharau, oh, sina tambo, sina nini, nikasema ile.
Kizuri. Mbona sali waki welete?
Achana nalo mwanangu. Lile aliwaki linawaka, mtajua wenyewe.
Sema nini kwambia kitu? Kwa nkodi pale. Unyama ukilipeleka pale fresh.
Wa baridi hapo wenyewe sema umesikia? Ili tambo nataka nilisogeze nitafute hata kisosodu nimpeleke mama mtu, si unajua. Ili lenyewe hapa nasukuma hata buku tatu. Si unajua.
Ukumbe mshamba kweli yani. Yaani uko aleta hapo wewe pama mtu wako. Ah kweli mwanangu kidampa.
Wasikia? Ujue mtoto nyungu sana. Wewe umekula wewe?
Kwa mbona mnaleta pigo kama hizo? Tambo mmepiga nyie, au sio?
Swali umekula.
Wa, nakuuliza pigo tambo umepiga wewe au? Ili nimepiga mimi kwa misingi yangu, si unajua tusiingiliane kwenye majukumu.
Sema nini? Au mazingira mtaani hapa. Sio kweli.
Au sio?
Mimi nakwambia. Sio kama kung'ata tunang'ata huko.
Chana nayo.
Mume wangu. Unafanya nini mume wangu? Eh? Naongea na unafanya nini mume wangu? Mume wangu usi umesema wifi yangu huyu. Mbona unanifanyia hivyo lakini mume wangu eh? Nimekukosea nini? Naongea na unafanya nini?
Unataka kufanya nini wewe? Unataka kufanya nini? Sikiliza wewe mwanamke, nimeshakwambia sikutaki. Sikutaki hapa ndani. Ondoka hapa.
Mume wangu.
Tena subiri mabegi yako nakuletea huko huko. Shenzi. Mwanamke gani? Mtu unakaa tu hapo unajaza jaza choo, huna faida yoyote. Ila kabisa.
Mume wangu nisamehe.
Wewe. Yo tu hapa. Na tena sitaki nikuone ukirudi hapa. Mimi ndo niliokuleta na mimi ndo niliokutoa.
Wawe. Njoo basi, mbona kama hivyo? Uhakika sheria baridi.
Uhakika unyama.
Kwa sema unajua nini? Tambo ili hapa. Mchai miti mitatu tu. Yaani 30,000, si unajua zile.
Sikia nikwambie mwanangu, mimi kwa sasa hivi sina mpango wa kununua simu. Shika simu yako.
Poa basi fresh. Kama una mpango wa kununua simu baridi. Ila sikia, nipe 15 tuishi.
Kwa sasa hivi sina mpango wa kununua simu. Shika simu yako.
10,000.
Unielewi au?
Baridi basi. Naona unakunja, unakunja nini sasa? Unakunja sana tatizo. Mbona ueleweki? Wewe si mtoto wa kiume. Baridi. Una kiswaswadu hapo.
Ndio ninacho.
Basi kama una kiswaswadu nipe bukujelo na kiswaswadu tumalizane. Na hiyo nayo una.
Sikia nikwambie. Hapa mimi nina buku jelo kweli. Ila nitakupa buku jelo nikafanya mazingira ya kula.
Mbona unakuwa kama hizo mtoto wa kiume unalingalinga nini si unajua? Mbona unalingalinga sana? Nimekushushia mpaka bukujelo na kiswaswadu bado ile.
Sikia, shika simu yako. Mimi tunalazimishana.
Basi nipe hiyo hiyo.
Hapo si unyama?
Baridi hapo wenyewe. Sheria.
Dada, vipi nayo mabegi, unaenda wapi? Na mbona unalia? Kuna shida?
Hapana kakaangu,
Ah, hapana. Kuwa mwazi. Una shida gani?
nimefukuzwa na mume wangu. Nimefumania na mwanamke mwingine.
Pole sana.
Naomba unisaidie, sijui naenda wapi saizi jioni.
Okay. Unaweza kazi za ndani?
Eh, naweza.
Unataka nikulipe bei gani?
Yoyote tu kakaangu, maji tu nipate pa kulala.
Okay.
Mai bwana, naomba mimi nataka niangalie movie.
No baby, mpira ndio umeshaanza. Dakika 90 tu hapo tunaangalia, basi ukimaliza utaweka vipindi vyako.
Kipindi changu kinanipita.
Sawa.
Unaona?
Safi sana bro. Naona mna furaha wenyewe. Bro, hakuna siku umenifurahisha kama ile siku niliposikia umemfukuza yule mshamba yule shemeji. Hana maana yule.
Dogo, huyu sasa ndo shemeji yako. Yaani huyu ndo shemeji yako. Sio yule amekaa kaa tu hapa ananenepeana tu. Kazi kula chooni, kula chooni. Hana faida yoyote. Angalia mashine hii.
Shem, umeshakula chakula?
Wa bro, hizi ndio principle ambazo nilikuwa sizielewi kwa yule shemeji mshamba mshamba kama huyu. Alafu mwenye mdomo siku zote haulizwi chakula. Principle gani unatuletea masela? Blaza, wanawake gani unatuletea alafu unajitahidi sana kuchagua, lakini wanawake siku zote wanakuwa malonyalonya kama hivi. Kwa wewe shemeji, kama umeshindwa kuishi kwenye hili geti.
Kimya wewe. Wewe mshenzi eh? Mshenzi wewe. Wewe una adabu. Hivi unamjua huyu? Nakuuliza, unamjua huyu? Yaani ndo kwanza umemuona sasa hivi hapa. Alafu ushaanza kuongea ujinga ujinga wako hapa.
Basi. Shem, samahani. Chakula kipo.
Basi chakula kilikuwepo, niko na kumbe chakula kilikuwepo sio? Principle gani unaniletea? Wa kama chakula chako sitaki tena. Hizo.
Toka bwana. Kwenda.
Chungu cha upendo, chungu cha upendo, chungu cha upendo, haina budi kukinywa. Chungu cha upendo, kikombe cha maumivu, kikombe cha maumivu, haina budi kukinywa, ili kuonyesha upendo. Chungu cha upendo, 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 kikombe cha maumivu, kikombe cha maumivu, haina budi kukinywa. Upendo si rahisi wala furaha pekee, unabeba mateso na kujitoa kwa sanaa, kujinyima Na kuvumilia maumivu makubwa ya rohoni, madhaifu na makosa ya kibinadamu.